Imagine adui amewekeza kwa miaka zaidi ya 50 kwa kitu ambacho kinaonekana kizuri, lakini leo hii katuni zile zile ambazo zilitulea sisi leo hii zinaanza kuweka ushoga ndani yake. Usifungue tu channel ya katuni ukamwachia mtoto ukaendelea na mambo yako. Kuna nguvu za giza, kuna nguvu zinapitishwa huko. Watoto wanapandikizwa maroho ya ajabu bila wewe kujua. Leo hii unakuja mtoto katolea wapi hiki kitu? Mtoto katolea wapi haya maneno? Umejirahisisha sana katika kulea watoto. Mpaka katuni usiziamini. Sasa hivi zinatumiwa kuharibu kizazi. Zinatumiwa kuharibu watoto. Listen to me very careful. Nisikilize vizuri. Roho Mtakatifu amenipa maelekezo madhabahuni.
Kama alibeba ulimwengu mabegani mwake.
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, namshukuru Mungu sana kwa sababu ametujalia tumepata wakati mwingine mzuri mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Tumekuwa na utaratibu mzuri kabisa wa kuendelea kuyafundisha makusudi ya Mungu ndani ya mtu. Makusudi ya Mungu ndani ya mtu. Na namshukuru Mungu kwa idadi kubwa ya watu ambao tayari wameanza kufunguliwa, wameanza kupata maarifa. Unajua, kabla ya Mungu kukupeleka hatua nyingine ama kukupeleka pale ambapo amepakusudia, ni lazima kwanza aachilie maarifa ambayo yatakujenga, maarifa ambayo yataitengeneza kesho yako, maarifa ambayo yatakuandaa kwa kile ambacho anakwenda kukifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki pia wale wote ambao wameshajipatia vitabu na uhakika vitaendelea kuwasaidia kadri siku zinavyozidi kwenda, unaendelea kusoma, lakini pia kuna mafundisho ya Roho Mtakatifu anayaachilia hapa, unajikuta unaendelea kusikiliza taratibu kabisa, utaanza kulijua kusudi la Mungu ndani yako na utaanza kuliishi. Na pale ambapo utaanza kuliishi kusudi lako, ndo maisha yako yanaanzia pale. Yaani Mungu anaanza kukuhesabia pale, anaanza kujivunia wewe kuanzia pale ambapo utalijua kusudi lako na utaanza kuliishi, kwa sababu Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya, Mungu hajakuacha mpaka leo kwa bahati mbaya, na alikuleta duniani, aliruhusu uwepo duniani ili uliishi kusudi ambalo yeye mwenyewe aliliweka ndani yako. Kwa vile ambavyo unashindwa kuliishi kusudi la Mungu ndani yako, unafanyika kama hasara. Mungu anaona kama hapati kitu ambacho alikitegemea atakipata kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Aliwekeza kitu, lakini kwa bahati mbaya umejikuta na ishi tofauti kabisa na vile ambavyo Mungu anataka. Kitu cha kwanza nataka nikusaidie, utawezaje kuanza utaratibu wa kulijua na kuliishi kusudi lako? Kaa vizuri na Mungu, kwa sababu ndo Mungu aliyeliweka kusudi la kwake ndani yako. Kwa hiyo kaa vizuri na yeye. Ratiba za maombi, ratiba za kufuatilia mafundisho, kusoma neno, vitu kama hivyo vitakupa msingi taratibu wa kuwa na shauku ya kutaka kujua kusudi la Mungu ndani yako ni lipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa na utaratibu mzuri somo lililopita, nadhani nilikufundisha kuhusiana na zawadi ama misaada ambayo inaweza ikaleta athari kubwa sana kwenye maisha yako. Zawadi pamoja na misaada ni vitu ambavyo shetani amekuwa anavitumia sana kwa ajili ya kuharibu hatma za watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani amekuwa akijiinua katika kipindi ambacho una uhitaji mkubwa sana, kipindi ambacho unatamani upate kitu fulani, una uhitaji nacho, halafu hapo shetani analeta kitu kama msaada, anamleta mtu kama atakusaidia. Ni kama mtu anaonyesha nia ya kukuoa, ni kama mtu anaonyesha nia ya kukusaidia kwenye biashara yako, ni kama mtu anaonyesha nia fulani nzuri, na unaona kabisa asante Mungu, kumbe ni agent kabisa wa adui na amekuja kumaliza kile ambacho Mungu alikiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nilifundisha kwa upana, nikaachilia maombi. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza mafundisho ya makusudi, please naomba urudi kwenye lile somo, litakusaidia. Alafu pia tutakuja kuendelea na somo lingine hapa. Leo tunajifunza kitu kingine cha tofauti. Nilikwambia kuombea watoto dhidi ya adui anayeua makusudi ya Mungu ndani yao. Kuombea watoto dhidi ya adui anayeua au mwenye lengo la kuharibu hatma za watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ni moja kati ya viumbe ambao wamekuwa katika hatari kubwa sana. Sijui nizungumze nini. Wamekuwa katika hatari kubwa kuanzia wakiwa tumboni mwa mzazi, unanielewa vizuri? Tangu wakiwa tumboni mwa mzazi mpaka wanapokuja duniani, mpaka malezi ya kitoto, mpaka kuanza kuelekea kujitambua. Hiki ni kipindi ambacho shetani ana mikakati mingi sana. Ana mikakati mingi sana kuhakikisha mtoto hatoboi. Aidha mtoto hatazaliwa, ni bora mtoto afie tumboni, ama ni bora mtoto afariki akishazaliwa, au mama na mtoto wapotee. Yani kuna mikakati mingi sana ambayo Shetani ameiweka kwa sababu, hasa nikupe kitu kimoja, labda kuanzia hapo utanielewa. Unadhani kwa nini shetani anapambana kuangamiza watoto? Umeshawahi kukutana na hizi story kwamba wachawi, nguvu za giza zimekuwa zikienda mahospitalini, zimekuwa zikitafuta watoto, zinawamaliza, zinawaua, zinachukua fahamu zao? Umeshakutana na hii habari? Nikuulize kitu kimoja, wanatafuta nini kwa mtoto kama sio kusudi kubwa la Mungu ambalo ameweka ndani ya mtoto? Hizi nguvu za giza zinatafuta nini kumuua mtoto? Yaani, kwa nini unamuua mtoto? Ana faida gani kwako? Mtoto mdogo ana madhara gani kwako? Kwa nini unamwangamiza? Kuna mtu ananielewa vizuri? Ni kwa sababu kuna vitu amevibeba. Mungu ameachilia kitu ndani ya mtoto na ni kikubwa sana. Kwa bahati mbaya tumekuja kushindwa kuwalea watoto katika njia sahihi, na ndio maana mwisho wa siku tunaanza kuhangaika nao ukubwani. Lakini misingi tulitakuwa tuanze kuipata tangu zamani. Sasa somo linalofuata tutaombea watoto, lakini nataka nikupe maelekezo mengi sana ambayo na mistari kwenye Biblia ambayo itakusaidia uweze kuelewa labda ninachokizungumza. Uweze kuelewa ninachokizungumza. Kuna mfano wa Yesu. Nimetamani sana tuanze naye. Mfano wa Yesu. Tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 23. Nataka nikuonyeshe nini? Namna ambavyo inaweza ikatumika gharama kubwa kiasi chochote kuhakikisha yule aliyebeba kusudi la Mungu anaangamizwa. Inaweza ikatumika gharama ya aina yoyote, kwa sababu adui anaona tangu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na sheria kabisa ya kuwaua watoto kabla ya Yesu, na hata baada ya Yesu hakukuwa na huo utaratibu. Lakini kwa nini Yesu alitafutwa akiwa mdogo ili aangamizwe? Kwa nini alitafutwa? Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikupeleke kwenye maandiko. Yatakuwa ni marefu kidogo na nitasoma kwa haraka kidogo ili tuweze kufundishana mambo mengine hapa na Roho Mtakatifu atusaidie. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Nikipata neema naweza nikawa narukaruka kidogo. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Umeelewa? Sababu za Herode kufadhaika ni baada ya kusikia kuna mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa. Herode akafadhaika. Hatujawahi kupata habari za kufadhaika kwa Herode, hazijawahi kuandikwa, lakini kwa mara ya kwanza tunaona hapa Herode akafadhaika aliposikia kuna habari ya mtoto amezaliwa. Unanielewa vizuri? Okay, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao. Unaona, Herode akaanza mkakati wa kutafuta habari. Kristo amezaliwa wapi? Nao wakamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Unaona, mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona mniletee habari. Unaona, anawatuma, mkisha kumuona mniletee habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Kumbe ni uongo. Angalia mstari wa 9. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu. Sikiliza mstari wa 12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine, kwa sababu Mungu alishajua lengo la Herode juu ya mtoto. Maanake ni kwamba hawa mamajusi wangerudi kwa Herode kutoa habari kwamba tumemkuta mtoto sehemu fulani, ni mfalme ajaye, wakaeleza kila kitu. Herode angetumia mbinu nyingine ya kuja kumwangamiza mtoto. Unanielewa vizuri? Sasa ukiendelea kusoma kuanzia mstari wa 13 hapa, maelezo mengine ni mengi sana. Biblia inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu. Maelekezo mengine sasa. Malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yusufu akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Herode, ukiendelea kusoma, baada ya Herode kupata habari za wale mamajusi kwamba wametoroka njia nyingine, hawajamletea yeye habari, alifadhaika sana. Na hakuishia hapo, akatoa tangazo lingine kubwa. Sikiliza vizuri. Akatoa tangazo lingine kubwa. Ukisoma mstari wa 16, Biblia inasema hivi: ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 nao waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatuma watu na akatoa tangazo kuwaua watoto wadogo baada ya kumkosa Yesu. Lakini lengo la Herode ilikuwa ni Yesu. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo watoto wamekuwa wakipambaniwa sana na adui ili waangamizwe kwa sababu ya kile ambacho amekibeba. Alichokibeba mtoto wako kimebeba mabadiliko makubwa sana kwa ulimwengu. Huenda akawa ni mfanya biashara mkubwa sana anayemjua Mungu. Huenda akawa ni mwanasiasa mkubwa sana anayemjua Mungu. Huenda akawa ni mtumishi mkubwa sana atakayehubiri injili ulimwenguni. Huenda akawa ni msomi mkubwa sana, mwanasayansi mkubwa sana. Unanielewa vizuri? Aliyekusudiwa na Mungu. Huenda ataajiriwa kwenye sehemu kubwa ambayo ataenda kuweka mabadiliko, ataenda kumtangaza Kristo ndani ya hiyo kampuni, na watu watabadilika, watu watamjua Kristo. Alichokibeba mtoto wako ni kikubwa kuliko unavyodhani. Unamuona kama mtoto, wakati mwingine unamlinganisha na watoto wengine, lakini alichokibeba mtoto wako, Mungu alichokiweka ndani ya mwanao ni kikubwa sana. Na watoto wengi wamekuwa wakipitia shida nyingi sana. Leo hii utakuwa shahidi nambari moja kwa hiki ninachokizungumza. Watoto wengi wamekuwa wakipitia shida sana kwenye magonjwa mbalimbali. Watoto wengi wamekuwa wakihangaika sana kwenye kulala usiku. Watoto wengi wamekuwa wakipitia vitu vya ajabu, wakati mwingine wanaona, wanaonyeshwa. Unakuta mtoto analia sana usiku. Unakuta mtoto hawezi kulala. Ni mtoto tu wa kulia. Unakuta mtoto anapitia magonjwa mbalimbali, linatoka hili linakuja hili, linatoka hili linakuja hili. Magonjwa mengi. Okay, thank you Holy Spirit. Kitu kingine ni kwamba shetani ametuwekea ukawaida wazazi wa kujua kwamba haya ni magonjwa ya kitoto. Na tukishajua kwamba haya ni magonjwa ya kitoto, tutayachukulia kawaida kwamba watoto ndo huwa wanaumwa, lazima tu joto, kutokana na joto najua amebadilisha hali ya hewa, lazima shetani anatupa tuchukulie kawaida. Kumbe kuna uharibifu unaendelea ndani ya mtoto na sisi tunachukulia kawaida. Listen to me. Tumejikuta tunaharibu watoto, tumejikuta tunasumbua watoto kwa sababu ya kushindwa kusimama kwenye nafasi zetu, na tunashindwa kusimama kwenye nafasi zetu kwa sababu hatupo connected na Mungu aliyeweka kusudi lake ndani ya mtoto ambaye ameruhusu sisi tumpate. Kuna mtu ananielewa vizuri? Leo hii utakuwa shahidi nambari moja kwa hiki ninachokizungumza, namna ambavyo watoto wamekuwa wakipambaniwa sana na adui ili kuharibu hatma. Leo hii jaribu kucheki kwa swala la single mothers. Wengi sana, na wengi wanachukulia fashion siku hizi, wanachukulia kawaida. Either nimlee mimi au akalelewe na babake, either nimlee mimi au akalelewe na mama yake. Yani tumekuwa tukichukulia hiko kitu. Na mpango wa Mungu juu ya malezi ya mtoto ni kwa pande zote. Mtoto atajifunza kitu kwa mama, mtoto atajifunza kitu kwa baba, mtoto atajifunza maisha anapomuona baba na mama sebleni, anapomuona baba na mama wakizungumza, anapomuona baba na mama wakitoka, wanarudi pamoja, wanacheka, wanakula pamoja. Mtoto anajifunza vitu vingi. Lakini jaribu kucheki akili za shetani ambazo zimepandwa kwa wazazi wa siku hizi. Single parent kama imekuwa big deal, ndo kama kimekuwa kitu cha kisasa sasa hivi. Baba tu kuwa mwenyewe mwenyewe analea mtoto kwa sababu ana maisha mazuri, au mama tu kwa sababu ni mfanya biashara, maisha mazuri, anaweza akajicontrol. Sizungumzi na wale ambao kwa bahati mbaya labda mzazi mmoja amefariki, au kwa namna moja ama nyingine wameachana kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wao. Lakini kuna mikakati sasa hivi ambayo ndio imeingia kwenye fahamu za watu. Mtu, mume wa nini? Mume wa nini? Nina mtoto namhudumia vizuri, hakuna kinachopungua. Lakini kuna uharibifu mkubwa sana unaoendelea. Tukirudi kwenye kitabu cha Mathayo, jaribu kucheck. Hapa nimekusomea tu baada ya mtoto kuzaliwa, lakini kabla ya mtoto kuzaliwa wewe utakuwa unaelewa historia ya Yesu. Unaielewa vizuri namna ambavyo alihangaika hata sehemu ya kupata pa kuzalia, mahali ambapo Yesu angezaliwa. Walihangaika sana, wamezunguka usiku kucha, wanaenda sehemu mbalimbali mpaka akaenda kuzaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ni mtoto ambaye amebeba kusudi la kuja kuubadilisha ulimwengu. Leo hii tunavyotamka Yesu ndo huyu ambaye alipitia hizi shida, unajua. Leo hii ndo huyu Yesu ambaye tunamuomba. Biblia inasema kwa jina langu mtaomba lolote kwa jina langu. Ndo huyu ambaye tunamzungumzia hapa, ambaye alikuwa anatafutwa na Herode. Imagine Herode angempata Yesu, leo tungekuwa tunazungumza kitu gani? Imagine Yusufu asingepata maelekezo kutoka kwa malaika kwamba tokeni hapa nendeni huku, maana Herode anamtafuta mtoto ili amwangamize. Imagine Yusufu asingefuatilia hayo maelekezo. Najaribu tu kuwaza mwenyewe, leo hii ukombozi wa ulimwengu ungepatikanaje? Ungetokea wapi kama kusudi la Mungu ndani ya Yesu lingeuawa, kama Yesu angeangamizwa? Nataka nikupe picha namna ambavyo unaweza ukaanza kulea aidha ni watoto wako ama watoto wa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiishi kawaida na mtoto, usiishi kawaida. Ukisoma na mimi kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 22. Naomba nikupe habari za Musa. Nikupe habari za Musa, halafu nikuelezee kidogo hapo. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: na wana wa Israeli walikuwa na uzao sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Mstari wa 8, basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwaendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuvushe mstari wa 15. Biblia inasema hivi: kisha mfalme wa Misri akasema na wazaliwa wa Waebrania, mmoja wao jina lake aliitwa Shifra na wa pili aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakiwa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume, basi muueni. Sikiliza mpango wa huyu kiongozi mpya wa Misri. Anazungumza na manesi wa kipindi hiko, wale ambao walikuwa wanazalisha. Anaambia, mkiwa mnamzalisha Mwebrania, mkiona ni mtoto wa kiume, muueni hapo hapo. Akiwa mtoto wa kike mwacheni aishi. Mstari wa 17, lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu. Bahati nzuri iko hapo, wasifanye kama vile walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri. Kwa hiyo walichokifanya hawa wazalishaji, wakawa wanawahifadhi watoto wa kiume, wanawahifadhi. Na kuna siku huyu kiongozi wa Misri alikuja kugundua, akawauliza hawa watu manesi, wakamwambia, sikiliza mfalme, hawa wanawake wa Kiebrania wana nguvu sana, manake imefika mahali hawawezi tena kutufuata sisi ili tuwasaidie kuzaa, wamekuwa wakizalia majumbani. Lakini ulikuwa ni mpango kamili kabisa wa Mungu kusaidia kizazi hiki ambacho kilikuwepo kipindi hiki. Na ndani ya hawa watoto alikuwepo mtoto Musa. Unaelewa vizuri, alikuwepo mtoto Musa. Jaribu kuangalia hatima ya Musa. Musa ndo alikuja kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwenye taifa la mateso, Misri, baada ya kukaa muda mrefu sana, baada ya kutumikishwa muda mrefu sana. Lakini Mungu akasema, nitajipatia nani atakaye kwenda kuwakomboa watoto wangu, atakaye kwenda kukomboa uzao wa wana wa Israeli? Akapatikana Musa, na alipatikana katika hayo hayo mazingira. Mtoto wako uliye sasa hivi huenda ni mkombozi wa taifa la Tanzania, huenda ni mkombozi wa taifa la Kenya, huenda ni mkombozi wa taifa ulilopo, huenda ni mkombozi wa ulimwengu. Akaja akasaidia ulimwengu kwenye area tofauti kabisa. Mtoto ambaye unaye sasa hivi, mtoto ambaye unamchukulia kawaida sasa hivi, ama mtoto ambaye yupo kwenye tumbo lako sasa hivi, yupo kwenye viuno vyako, ndio mtoto ambaye amebeba hatima kubwa ya Mungu, kwa sababu asingekuwa na sababu ya kuja kuusaidia ulimwengu. Hana sababu ya kuzaliwa salama, unajua. Yaani mpaka Mungu ameruhusu mtoto azaliwe salama. Unajua watoto wengi sana wanakufa wakiwa tumboni, unaelewa? Lakini mpaka umejifungua salama, lipo kusudi. Mungu amemtunza miezi 9 akiwa tumboni kwako, amemleta salama. Nikusaidie hiki kitu. Ni huzuni kubwa sana na ni masikitiko makubwa sana kuona namna ambavyo mtoto anazaliwa alafu anaanza kufungwa hirizi, anaanza kufungwa vitambaa vya ajabu ajabu, eti kwa sababu anapiga kelele usiku, analia, eti kwa sababu kumlinda na Wabaya, macho ya wabaya, sijui mtoto sijui anawekewa vinini shingoni, mtoto anawekewa vitu mikononi, mkono wa kushoto sijui wa kulia, kuna vitu mtoto anafungiwa kiunoni, mtoto mdogo anaanza kufungwa vitambaa vyeusi vyeusi. Ukimuuliza mzazi anasema namlinda na wabaya. Kumbuka hao wabaya walikuwa na uwezo wa kufanya kitu mtoto akiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu akiwa tumboni wabaya walikuwa na uwezo wa kufanya kitu. Hauwezi ukamlinda mtoto. Wewe kama wewe hauwezi ukalinda mtoto. Ni huzuni sana. Aliyemlinda toka akiwa tumboni kwako na ana uwezo wa kumlinda hata baada ya wewe kujifungua. Huwezi ukasema unamsaidia Mungu kumlinda mwanao. Huwezi ukasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ukisoma habari za Samsoni, Mungu alitoa maelezo moja kwa moja kwa mama wa Samsoni. Alimpa maelekezo ya kuishi na akamwambia kabisa, utakayemzaa ni mnadhiri wa Mungu. Ni mnadhiri wa Mungu. Ili somo linakuwa pana sana. Sijui nikusaidieje uweze kunielewa. Sijui nikusaidieje uweze kunielewa. Mungu alishachagua kabisa uzao wako. Mungu alishamchagua kabisa mtoto wako. Pamoja na shuruba nyingi ulizokutana nazo kwenye kipindi cha ujauzito. Lakini Mungu alishamchagua kabisa mtoto wako. Uzao wako Mungu alishauchagua. Leo hii umewalea kawaida, umewachukulia watoto kawaida. Na ndio maana wakati mwingine umefika hapo ulipofika. Na ndio maana wakati mwingine watoto wamejikuta wanaharibikiwa kirahisi tu, kirahisi tu. Haujakaa kuwalea watoto wako vizuri. Haujakaa kuwafundisha watoto wako vizuri. Haujakaa kuwapa kanuni watoto wako vizuri. Na wakati mwingine, okay, utawapa kanuni gani ya kimungu wakati wewe mzazi hauko karibu na Mungu? Utawalea vipi watoto katika misingi thabiti ya kimungu wakati wewe mzazi hauna mahusiano mazuri na Mungu? Biblia inasema kwenye Mithali 22 nadhani mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamlea mtoto vipi kwenye njia impasayo wakati wewe mzazi hauna misingi mizuri ya Yesu Kristo kwenye maisha yako? Wewe mzazi ni mlevi wa kupindukia, tabia zote mbaya ni za kwako. Wewe ndo mzazi wa kubadilisha wanaume ama wanawake. Utamlea vipi mtoto katika njia impasayo? Na usitegemee watu wengine waje wakulelee mtoto. Labda kuwe kuna sababu nyingine ambayo Mungu ameruhusu. Mungu amekuamini na akampitisha huyo mtoto mwenye kusudi kubwa kwenye tumbo lako, kwenye uzao wako. Anajua kabisa wewe una jukumu na unapaswa, na Mungu ameweka uwezo ndani yako ya kumlea huyu mtoto ambaye huenda baadaye akawa rais wa nchi, huenda baadaye akawa waziri, huenda baadaye akawa mtumishi mkubwa sana, huenda baadaye akawa mwinjilisti mkubwa sana, akawa mfanyabiashara mkubwa sana. Lakini Mungu alikuamini wewe na akampitisha kwenye tumbo lako. Mungu hakukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata muda, nenda kasome habari za Samsoni kabla hajazaliwa na baada ya kuzaliwa. Jaribu kucheki maelekezo ambayo alipewa mama yake Samsoni, na baada ya kuzaliwa Samsoni, jaribu kucheki maelekezo ambayo Samsoni alipewa juu ya kutokuzinyoa nywele zake. Nini kinampasa afanye ili aendelee kuwa mnadhiri wa Mungu? Mama yake alielekezwa, akaambiwa usitumie hiki, usitumie kilevi, usitumie hiki, kwa sababu kilichopo ndani yako, kilichopo ndani yako kimekusudiwa na Mungu, ni kitakatifu sana, kimekusudiwa na Mungu. Jaribu kucheki majukumu ya Samsoni baada ya kuzaliwa. Jaribu kucheki activities, responsibilities za Samsoni. Alifanya mambo makubwa sana, pamoja na kwamba baadaye alikuja kuharibu mwenyewe, lakini jaribu kucheki ile neema ambayo aliiomba tena kwa Mungu, akamwambia mara hii tu naomba urejeshe nguvu zangu, mara hii tu. Mungu atusaidie sana. Mungu ni wa rehema. Mungu alimpa nguvu tena kwa mara moja. Jaribu kucheki idadi ya maadui ambao aliwaua ni kubwa kuliko kipindi chote ambacho aliishi Samsoni. Nataka nikuonyeshe nguvu kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtoto wako, lakini unamchukulia kawaida. Leo hii unakutana na mzazi anamuita mwanae mbwa. We mbwa, ni bora ningezaa bati, ni bora ningezaa mnyama kuliko kukuzaa wewe. We nani? Imagine mtoto aliyekusudiwa na Mungu kuja duniani. Wewe mama, wewe baba, unamuita mtoto mbwa. Unajuta kumzaa huyo mtoto. Unajuta kumzaa. Wengine wanatupa watoto. Namshukuru sana Mungu, amekuwa akisaidia baadhi ya watoto ambao wanatupwa. Kuna watoto leo hii wanatolewa vyooni. Mzazi ameenda kumtupa mtoto chooni kwenye shimo la choo. Mtoto anatolewa na watu, amebabuka na kinyesi, amebabuka. Mtoto anaanza kuishi. Mtoto anakuja kuwa na makusudi makubwa sana. Jaribu kucheki watu ambao wametimiza ndoto zao leo. Jaribu kufuatilia maisha yao. Ni watu ambao wengi walikataliwa na wazazi, ni watu ambao wengi walilelewa kwenye vituo vingine vya kusaidia watoto. Wengi sana walioko mitaani sasa hivi wamebeba hazina kubwa sana. Huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa.
Lakini ndo wako mitaani. Shetani amezidi kuwapoteza ili wasiyajue makusudi yao. Wazazi wametengana, wamegombana, wamefarakana, wametengana, watoto wakaingia mitaani. Lakini lengo la shetani sio tu kutenganisha wazazi, lengo ni hatma iliyobebwa na mtoto. Kwa sababu mtoto atakosa misingi mizuri ya wazazi, mtoto atakosa malezi mazuri, anaishia mitaani. Leo hii tumepoteza maraisi, tumepoteza viongozi wakubwa, tumepoteza watumishi wakubwa, tumepoteza makusudi makubwa sana ya Mungu kwa ndoa kuvunjika, kwa kutupa watoto, kwa kutoa mimba. Huyo mtoto unayemkatakata na mkasi tumboni ili vitoke vipande vipande, unamuua mtoto tumboni. Mungu atusaidie sana. Kwa walioangamiza watoto, Mungu atusaidie sana. Mnahitaji rehema za Mungu. Kwa waliotupa watoto na kwa bahati mbaya watoto wakafa. Mimi ni shahidi, unajua. Tumekuwa tukiokota watoto jalalani. Imagine, mtoto alikuwa karibia kabisa akamilike, katupwa jalalani. Mama yako angekutupa leo hii ungekuwa nani? Wazazi wako angekutupa leo hii, wangekutupia chooni, ungekuwa nani? Roho Mtakatifu anazungumza na mtu. Roho Mtakatifu anazungumza na mtu. Huenda wewe ni mama ambaye ulikwepa majukumu yako. Mimi sitaki kusikia habari za ulitelekezwa na baba. Baba wa mtoto alikutelekeza, ukaamua kumtoa mtoto, ukaamua kumuua mtoto, ukaamua kumtupa mtoto. Hizo sio habari ambazo, ama sio sababu ambazo Mungu anaweza akazipokea. Mungu anasema mimi ni baba wa yatima, mimi ni mume wa wajane. Alikuwa na uwezo wa kukulea wewe na mtoto wako. Tumeharibu pakubwa sana. Tunahitaji toba. Tumeharibu pakubwa sana. Kwanza, kuua viumbe wasio na hatia, kutupa viumbe wasio na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Kama haupo tayari kupata mtoto, kwa nini unashiriki matendo yatakayokupelekea kupata mtoto? Why? Leo hii wewe ambaye unaua mtoto, unaenda kwa daktari, na wewe daktari unayeshiriki, mnaua mtoto. Kuna mtu yupo kwenye ndoa miaka mingi analilia apate mtoto, hata mmoja tu, hata mmoja. Lakini angalia idadi ya watoto ambao wewe umewaua tumboni kwako. 4, 5, wangapi? Kuna mtu yupo kwenye ndoa analia mbele za Mungu, na Mungu huyo huyo amekupa uzao wewe ili utakapoingia kwenye ndoa yako upate watoto. Lakini imagine, kuna shetani wakati mwingine ameshikilia tumbo la huyu mama kwenye ndoa, anatamani hata basi apate mtoto wa kumuokota amlee. Tunatofautiana sana. Na ndio maana nimekuwa nikiandika kitu. Mshukuru sana Mungu kwa kile ulicho nacho, maana kuna mwingine anakiomba hiko na bado hajakipata. Mshukuru Mungu kwa sababu una kizazi salama, maana kuna mama kwenye ndoa ana miaka mingi na kizazi chake kina shida. Mshukuru Mungu kwa watoto ambao unawaita mbwa, nyie kuku, unawaita majina ya wanyama. Kuna mama analia usiku na mchana, anabadilisha hospitali, anafunga mifungo yote, anapiga simu kwa watumishi wa Mungu, anakuja madhabahuni mara kwa mara, anamlilia Mungu. Najua unaijua historia ya Hana na Penina. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo mama anaweza akalia apate uzao, ambao leo hii wewe unawaita majina ya ajabu. Leo hii unawanyanyasa kwa tabia ambazo ulishindwa mwenyewe kumtriti mtoto vizuri. Leo hii uko radhi umchome mtoto mikono kwa kuiba 200, kwa kudokoa nyama, bila kujua hiyo tabia imetokea wapi, na wewe haukusimama kwenye nafasi yako. Akili ya mtoto ni kama sponge, inapokea chochote, inanyonya chochote. Sponge ukiweka kwenye maji inabeba maji, inabeba, inapokea chochote. Mtoto anachokipata ndani yake kinatoka kwa kile anachokiona na kwa vile vitu anavyoviona kwenu mnaomzunguka. Leo hii utampiga mtoto, utamuumiza mtoto, lakini anaonyesha kile ambacho nyinyi mnakiishi. Mtoto akitukana, alishawahi kusikia mama au baba au ndugu anaomzunguka wakitukana. Vinginevyo hilo tusi kalitolea wapi? Mtoto akianza kushiriki vitu vya ajabu. Leo hii kuna video tunakutana nazo mtandaoni, watoto wadogo wanacheza miziki ya ajabu, wanainama, wanakatika katika. Little kids, miaka 2, 3, 4. Imagine unamlea huyu mtoto katika misingi gani kama mzazi? Leo hii mtoto anasimama anakuwa jambazi, anaanza kujiuza, unaanza kulaani, unalalamika. Come on. Wakati unamfungulia hiyo miziki na unafurahia anavyocheza kiajabu ajabu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Tunapoteza kizazi. Tunawasaidiaje watoto leo hii mashuleni wakati kuna shule ambazo zinafundisha ujinga, zinaharibu watoto? Kuna maagenti ambao ni walimu. Listen to me. Listen to me. Ole wako unayeshiriki kuharibu watoto, unayetumiwa na shetani. Kama ni mwalimu upo shule, ole wako. Maombi ambayo tunakwenda kuyaomba yataamua. Yataamua. Mungu tunayekwenda kumlilia juu ya kuombea watoto wetu yataamua. Kama kuna agent wa shetani yuko shuleni, na anashiriki kuharibu watoto. Si tumeona kwenye vyombo vya habari mapenzi ya jinsia moja, watoto wadogo wa shule ya msingi wanashiriki. Sasa huyu mtoto akikua, akifika sekondari, mzazi simama kwenye nafasi yako. Mzazi, nisikilize vizuri, hata kama ni mlezi, huenda huyo mtoto hana wazazi, labda alitelekezwa ama wazazi walifariki. Mlezi au mzazi, simama kwenye nafasi yako. Nitakufundisha namna ya kuombea watoto. Nitakufundisha namna ya kuombea watoto. Na nitakufundisha namna ya kuomba na watoto. Unanielewa? Nitakufundisha kuombea watoto wako. Nitakufundisha namna ya kuomba na watoto wako. Nitakufundisha namna ya kuwafundisha neno la Mungu watoto wako. Mithali 22 inatuambia kwenye mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, namna ya kuwafundisha neno la Mungu, na hawataiacha hata watakapokuwa watu wazima, hata watakapokuwa wazee. Nitakufundisha namna ya kumtambulisha Yesu kwenye maisha ya mtoto wako. Wajue umuhimu wa Yesu, wajue faida ya Yesu, wajue kwamba hata wewe mzazi unasaidiwa na Yesu. Maana yake ni kwamba hata mzazi usipokuwepo, Yesu atakuwepo kwenye maisha ya mtoto. Ajue kabisa mzazi yuko mbali, mimi nipo boarding, nipo shule, lakini nipo na Yesu. Kwa kuna vitu naweza nikavifanya kwa sababu mzazi hanioni, lakini nipo na Yesu, kwa hiyo sitavifanya. Waombee watoto popote walipo. Usichukulie tu kawaida mtoto anakuja anaenda boarding, mtoto anakuja anaenda anafanya kazi mbali, na wewe tu upo comfortable. Haujawahi kufunga kwa ajili ya mwanao, haujawahi kuomba kwa ajili ya mwanao, haujawahi kuutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya mwanao. Tumesoma habari za Yesu, namna ambavyo Herode alipambana. Tumesoma habari za Musa, namna ambavyo mfalme mpya Farao alipambana kuangamiza watoto wa kiume, lakini lengo ilikuwa ni Musa. Somo linalofuata, mtu wa Mungu, tutaombea watoto. Tutaombea watoto wetu wote. Na nikupe tu haya maelekezo mafupi. Andika jina la mtoto. Kama ni watoto wengi, andika majina kwenye notebook. Andaa notebook, andika majina ya watoto wako, majina yao kamili kabisa, jina lake, la babake. Hata watoto wa ndugu zako andika. Unavyofanya kwa wengine, Mungu atafanya kwa ajili yako. Maanake ni kwamba Mungu atainua watu wengine kuomba kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu wewe unasimama kuombea watoto wa wengine. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo andika majina ya watoto. Na tutakapokuwa tunaomba kwenye somo linalofuata, utashikilia hiyo karatasi ama notebook, utaishikilia kwa niaba yangu. Unanielewa vizuri? Tutaomba, tutaomba, tutaomba. Watoto walioharibika, Yesu atadili nao. Watoto ambao walikuwa wanaendelea kuharibika, Yesu atadili nao. Watoto ambao walikusudiwa kuangamia, Yesu atadili nao. Mimba ambazo zilikusudiwa kuharibika, Yesu ataingilia kati. Manesi na madaktari ambao ni maajenti wa shetani hawatahusika kwenye chumba chako cha kujifungua, hawataugusa mwili wako. Tunachokwenda kukiomba ni ulinzi kamili na ulinzi mkamilifu wa Mungu kwenye maisha yako mjamzito na kwa uzao wako, kwa watoto. Somo linalofuata, jitahidi sana kuwepo. Nitakusomea kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Kuna kitu cha ajabu sana hapo. Nitakusomea hapo utaelewa. Hakikisha unatengeneza ratiba. Kama unafunga na kuomba na kumlilia Mungu kwa ajili ya biashara yako, tenga muda kulia kwa ajili ya watoto wako. Ayubu, ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 na kuendelea. Sasa maandiko ni mengi sana. Nadhani tutasoma kwenye somo linalofuata. Nitakusomea kitabu cha Ayubu pia. Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anamwambia Mungu, huenda watoto wangu wametenda dhambi na mimi sijui. Labda wamenificha, labda wamekukosea Mungu, natoa hii sadaka kwa ajili ya watoto wangu. Ni mara ngapi umetoa sadaka kwa ajili ya mtoto wako? Leo hii nikizungumza kuhusiana na kutoa sadaka ya mbegu kwa ajili ya future ya mwanao, unakuwa mzito. Angalia sadaka unayoitoa. Neno la Mungu linasema unachokipanda ndo utakachokivuna. Angalia unachokitoa kwa ajili ya mwanao. Mimi siongei sana, na kukumbusha yapasayo kutenda ili Mungu aonekane kwenye uzao wako. Usipuuzie mbegu ya sadaka unayoitoa madhabahuni inatengeneza kesho ya mwanao. Usipuuzie. Maombi yako hayatakuwa ya maana ukiendelea kuchukulia hivi vitu kawaida. Tutakapoomba kwenye somo linalofuata, tutakapoomba juu ya watoto wetu, andaa sadaka madhabahuni. Andaa sadaka madhabahuni. Na iwe sadaka ya mbegu, sadaka nzuri ya mbegu. Nisikilize vizuri. Sadaka ya mbegu, ukisoma neno la Mungu, inatengeneza kesho yako. Si unajua mbegu unaipanda leo ili kesho ikuzalie matunda. Kesho ukienda shambani uone matokeo. Hiyo ndo kazi ya mbegu. Unapanda sadaka ya mbegu, unaiachilia madhabahuni, huku unatamka maneno kwa mwanao. Mwanangu hatashindwa, mwanangu hatafeli, mwanangu hatakwama. Hakuna baya litasimama mbele ya mwanangu. Hakuna atakayemzuia mwanangu kwenye mambo mema. Mwanangu ataendelea mbele. Mwanangu ni tajiri. Mwanangu atafanikiwa. Mwanangu hatanisahau. Mwanangu atailinda ndoa yake. Mwanangu atalinda familia yake. Uzao wake utakuwa hodari. Kuna maneno unayatamka, unayatamka, unayatamka kwenye sadaka kabla hujaiachilia madhabahuni. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Zingatia sana hili. Somo linalofuata tunaingia kwenye maombi. Nimechukua muda mrefu sana.
Ila somo linalofuata tutaingia kwenye maombi. Itakuwa ni maombi ya kutamka. Kutamka kwenye mimba, kutamka kwa wazao wetu, kutamka kwa watoto wetu tulionao majumbani, walioko mashuleni, wanafanya kazi sehemu mbalimbali. Tutatamka. Kuna maneno tunakwenda kutamka. Na kama wewe ni mtoto na umepata neema kusikiliza hili somo, jiombee pia, usiache kujiombea, usiache kujiombea. Unaweza ukamtumia mama hili somo pia, au baba au ndugu, washirikishe. Tuma kwa familia, kama mna grupu la familia watumie, wajue hiki kitu. Tuombe pamoja kwa ajili ya uzao. Shetani yuko bize, shetani yuko kazini sasa hivi, anaangamiza hiki kizazi. Leo hii mimi nikikwambia mimi sielewi, mimi sielewi kabisa kama huelewi hivi vitu. Mimi sielewi. Leo hii katuni ambazo zilikuwa zinatulea sisi, katuni ambazo tulikuwa tunafurahia kuzitazama zamani. Imagine adui amewekeza kwa miaka zaidi ya 50 kwa kitu ambacho kinaonekana kizuri, lakini leo hii katuni zile zile ambazo zilitulea sisi leo hii zinaanza kuweka ushoga ndani yake. Usifungue tu channel ya katuni ukamwachia mtoto ukaendelea na mambo yako. Kuna nguvu za giza, kuna nguvu zinapitishwa huko. Watoto wanapandikizwa maroho ya ajabu bila wewe kujua. Leo hii unakuja mtoto katolea wapi hiki kitu? Mtoto katolea wapi haya maneno? Umejirahisisha sana katika kulea watoto. Mpaka katuni usiziamini. Sasa hivi zinatumiwa kuharibu kizazi. Zinatumiwa kuharibu watoto. Listen to me very careful. Nisikilize vizuri. Roho Mtakatifu amenipa maelekezo madhabahuni juu ya kuja na mpango mzuri sana kwa watoto. Kuna mpango mzuri sana kwa watoto unakuja kusaidia watoto waepukane na hizi katuni ambazo ni mbaya. Sasa hivi katuni ni mbaya, hazina uzuri wowote. Hakuna amani kumruhusu mtoto kwenda kucheza tu kwa jirani kuwa comfortable, kwenda tu mtaani kucheza kuwa comfortable. Watoto wengi wameharibikia huko. Haujui anaenda kucheza naye amebeba roho gani. Haujui anayekaa naye pembeni yake shuleni, darasani ana roho gani, amebeba roho gani. Kuna programu nzuri sana inakuja ya watoto, nzuri sana, nzuri sana. Mungu akusaidie sana nitakapoileta na utakapoisupport. Tunatakiwa tusaidie watoto wetu. Kama tu katuni zinaleta uharibifu, mtoto anaponea wapi? Mtoto anaponea wapi? Leo hii wazazi kwa sababu wako busy na kazi, wanaamua tu kuanzisha watoto nasari hizi ili mtoto akalelewe tu kule. Sio kwamba anaenda kujifunza, nisikilize, ili mtoto tu akalelewe kule. Unayempa mtoto wako amlee ana misingi gani? Eti kwa sababu wewe unatoka asubuhi kwenda kazini unachelewa kurudi. Kwa wakati unarudi saa 10, saa 11 na mtoto ndo arudishwe mida hiyo. Hivi tuko serious? Najua maisha yana changamoto sana. Unatakiwa upambane, najua, lakini mzingatie na mtoto wako. Vinginevyo basi usingemleta duniani mapema kama ulikuwa na ratiba zingine. Mtoto wako awe kwenye ratiba ya maisha yako. Ni kweli una ratiba kali, una ratiba ngumu kazini, umeajiriwa, wewe ndo bosi, una majukumu mengi. Mtoto wako aingie kwenye ratiba yako. Aingie kwenye ratiba yako. Mungu akusaidie kwa kulielewa hili. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tumesikiliza haya mafundisho. Usiache kuungana na mimi hapa madhabahuni kwa ajili ya maombi, na usiache kuandaa sadaka yako kuanzia leo kwa ajili ya kuipanda mbegu madhabahuni kwa kesho ya mwanao. Huenda leo hii ukashindwa kumtunza, kumlea, amebadilika, akili ngumu, hakusikilizi, lakini sadaka yako itamnyosha mwanao. Kama sadaka ya Ayubu iliwasaidia watoto wake, sadaka yako itamsaidia mwanao. Haijalishi amebadilika kiasi gani. Mungu akusaidie sana. Shalom.
Piga goti lako chini, inua macho yako juu,